Katika malisho ya majani mabichi, Ee Bwana hunilaza mimi.
Iliyoletwa na watumishi wa Mungu na hata mengine ambayo ulionayo ni asubuhi yako ya kufunguliwa. Haleluya. Yesu ketie mahali pa juu zaidi ya mbingu, tuko mbele zako katika saa hii na mbele ya madhabahu hii, tukiamini ya kwamba uwepo wako Mungu ndio maana unaweza ukatuweka huru, maana kila mahali ulipokuwepo hakuna shida ambayo ilikuwa haiwezekani. Kila shida ziliweza kutatuliwa, kila vifungo viliweza kuachia. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kazi yako njema. Watu wako wamesimama na kutoa shukrani kwa matendo makuu uliyowafanyia. Wapo waliosafiri, wapo waliokuwa wagonjwa, lakini Yesu siku ya leo wanakiri ya kwamba uweza wako pekee ndio umewafikisha leo hapa. Sante Bwana, sante kwa shukrani mbalimbali zilizopo katikati ya watu wako, kila mmoja na shukrani ya pekee. Ipo shukrani za kifamilia, zipo shukrani za kikazi, maeneo yote Bwana umeonekana. Ulivyoonekana jana ndivyo unavyoonekana leo na ndivyo utakavyoonekana kesho. Ni Mungu wa nyakati na majira. Katika jina la Yesu tunamweka mikononi mwako mtumishi wako Lord Stephen Jack. Angalia Mungu wa Ibrahimu, safari yake ya kimatibabu atakapoendelea, atakapoelekea Dar es Salaam Muhimbili, mtangulie Bwana, linda usafiri atakaokutumia. Tunamweka mikononi mwako, afya yake ikaendelea kuimarika. Atakapokuwa mbele ya madaktari, wape ufahamu mpana madaktari waweze kumsaidia sawa sawa na kusudi lako. Asante Mungu kwa kutamlinda katika jina la Yesu. Angalia hata ndugu ambaye ametaja habari za mzazi wake, ni habari za kusikitisha, lakini tunaendelea kumweka mkononi mwako. Angalia huyu aliyekuwa mtumishi alivyokwenda mbali, vifungo vilivyomfunga si kwa sababu alitenda, lakini ipo roho ndani yake. Katika saa hii na madhabahu hii, nalituma neno lako Bwana likang'oe kila ngome iliyopo ndani yake, roho ya uzinzi, roho ya ulevi katikati yake, katika jina la Yesu. Ukaleta suluhisho ndani yake. Yawezekana ameacha wokovu kwa sababu ziko katikati mbele yake, lakini tunaziondoa, tunaondoa, tunaondoa katika jina la Yesu. Tunaweka oh Mungu ulinzi juu yake, atakapokuja kwako Bwana utamlinda. Sante Jehova, amesababisha taharuki katika familia, amesababisha amani kukosekana. Yesu, shughulika naye, shughulika naye mahali alipo, shughulika naye. Mawasiliano yake na wale ambao wanamzunguka tunayakata katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru, asante kwa upendo wako. Tazama Bwana, tuna ujenzi wa kanisa, na katika ujenzi wa kanisa tunahitaji fedha. Baba wa mbingu na nchi, tulianza pamoja na wewe, tumekusudia kujenga ghorofa litakalosaidia watu kuwepo hemani mwako zaidi ya watu 3,000. Mungu wa Ibrahimu, tukumbuke tena mwaka huu, tukumbuke mwaka huu, tuwe na hatua nzuri ya ujenzi. Utubariki Bwana. Oh, kalete pesa kutoka mashariki, kalete pesa kutoka magharibi, kalete pesa kaskazini, kusini, kalete pesa. Baba wa mbingu na nchi, utainua watu mbalimbali watakaoijenga Yerusalemu pamoja nasi Bwana. Tunaamini hivyo, mwaka huu hatutakuwa kama tulivyokuwa mwaka jana, tutakuwa na hatua mpya. Narudisha sifa na utukufu kwako. Husika na mahitaji ya watu wako walio na mahitaji katikati yetu. Bwana, ukutane nao asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako, naomba katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen. Sema amen. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametenda. Sasa ni wakati wa kwenda kumtolea Bwana.
Kwenda kumtolea Bwana, naomba huduma ya mashemasi na Sayuni Kwaya, karibuni kwa wimbo. Sayuni Kwaya, karibuni kwa wimbo. Wageni mtawafuata wageni, namna ya kutoa, namna ya kupita katika viunga vyetu.
Ewe mwanadamu, tambua mawazo yake Mungu. Yehova anakuwazia mawazo mema sana. Ewe mwanadamu, tambua mawazo yake Mungu. Yehova
Hao viongozi waliochaguliwa wiki iliyopita nitawasoma majina, watakuja hapa na baadaye tutawaombea kwa ajili ya kusimamia mabinti wenzao. Na niwasome majina. Kuna Glad Elias, tafadhali ufike hapa. Huyu ni mwenyekiti wa mabinti. Penina Lusatila, Penina Lusatila ni katibu, mwenyekiti msaidizi, na katibu ni Mary Emanuel. Mary Emanuel, simama Emanuel. Mary Emanuel hayupo. Happy Yohana ni katibu msaidizi, na mhasibu wao ni Debora Chalamila, yuko wapi? Na wajumbe wawili, Getruda Abdara. Getruda Abdara ni mjumbe na Pendo George ni mjumbe. Kabla tujawekea mkono niseme haya. Nimepata malalamiko na nimemwambia mchungaji kwamba umoja wenu usiwe sababu ya kuwagawa kutoka kwenye vijana, na tena sio vijana, na wamama. Nyinyi mko pande zote. Kwa hiyo huu umoja wenu ufanyeni bila kuingilia vipindi vya wamama wala vipindi vya vijana, na msiasi mahudhurio kaonekana nyinyi mabinti, siku yenu ya mabinti mnakuwa wengi, lakini kwenye vijana na wamama mnaacha kufika. Kwa hiyo hiyo ndio dozi ya kuwapa kabla tujawabariki. Mtaendelea na umoja wenu, lakini msiasili vikundi hivyo, muonekane na kwenyewe mko mfano mmoja. Mchungaji kiongozi, tafadhali na kuomba. Naomba mpige magoti, muangalie huko madhabahuni, na watumishi wa Mungu mnaweza mkasogea huko.
Kanisa tusimame, tunabariki hawa watoto wetu mabinti ambao wana lengo zuri kwa ajili ya kuweka mikakati ya kusaidiana katika mambo ya kiroho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mabinti hawa ambao Bwana wamechagua na kuwa na fellowship yao ya kujengana kiroho na hata kuwa na viongozi wa kusaidiana na uongozi wa kanisa katika huduma mbalimbali kwa ajili ya vijana wenzao na hata kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Baba, katika jina la Yesu, bariki maono walionayo, bariki huduma zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu utawatumia kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mafuta ndani yao, weka maono ndani yao ya kuendelea kukutumikia kama ulivyowaita katika nyumba yako. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Amen.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Niendelee kusisitiza ambao mlichelewa, tunahitaji tunapofika viti vyetu vya mbele tujaze, tukae mkao mzuri kwa ajili ya matukio haya yanayochukuliwa, ili tuwe na utaratibu. Kwa hiyo mashemasi mnaowahi, naomba hilo mtalisimamia, na ikiwezekana mkiona vizuri mashemasi, mnaweza mkatenga viti viwili, safu mbili mbili za waimbaji kwaya mbalimbali za hapa, lakini ili na wao tuwaone, kama wakichelewa tunaona mapengo yao, ila hilo nawapa kama maoni, mtaona mtakavyopendekeza ili tuweze kujaza mapema wakati IT anapochukua matukio. Jana tumekuwa na semina, ni washukuru mliofika Yerusalemu, mlifika watu 58 na mkafuatiwa na Kidatu walikuwa 25.
Mzunguka walikuwa 17, Samaria 7, Itaga 5, Bomba Mzinga 13 na Ikindwa 8 na Mtengeni 9. Kwa hiyo asilimia kubwa tulikuwa mahali hapa 58. Niwapongeze mliofika, na kuna wengine watumishi hamkufika, poleni, lakini mnaposikia habari za semina msiache kufika. Mungu awabariki sana. Naendelea kukumbusha kwamba tuendelee kuombea Pasaka. Niliwadokeza kwamba tutakuwa na mgeni kutoka Dodoma. Tuendelee kuiombea na baadaye tutaweka mikakati ya kumpokea sasa, ili tumpokee kama mgeni wetu na kumtunza kwa kipindi chote. Mungu awabariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna matangazo yalisahaulika hapa. Misheni watakuwa na ibada kwa Madam Paulina pale Bachu. Chemchemu watakuwa kwa Mama Dina. Na habari ya waimbaji kukutana, watakutana na mimi mwenyewe hapa. Kuna habari njema ya uimbaji kitaifa mwaka huu hapa Tabora. Kwa hiyo tutakutania hapa huu upande wa Sayuni Kwaya. Wote mje hapa, ni dakika 5 kama 8 hivi. Nitakuwa nimemaliza kuwapa habari yenu ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa tunajiandaa kwenda kusikiliza neno la Mungu, nimuombe Mzee Kauzeni aje kuombea sadaka, na vijana kwaya mtamwandaa mhudumu wa neno la Mungu kwa wimbo. Karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunasema asante kwa sababu ya ibada hii. Watu wako wamekusanyika ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusikiliza wewe, kulisifu jina lako, kulitukuza jina lako na kuliadhimisha jina lako. Tazama Bwana, watu wako wamekutolea sadaka zao, vikumi, shukrani na vitu mbalimbali katika malimbuko ya mashamba yao. Kwa jina lako Yesu Kristo, sasa na ahadi zako Baba, mtu anayetoa kwa moyo unambariki. Ukabariki Bwana kazi zao na shughuli zao, shughuli za mashamba yao na shughuli za mikono yao, upate kuonekana katikati yao. Kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hizi Mungu zikasababisha majibu katika familia zao kwa mahitaji yao. Yote naweka mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu, amen.
Vijana kwaya, karibuni sana. Wakati huo sasa nitamwandaa Mama Upendo kwa ajili ya kumwombea mtumishi wa Mungu.
Yesu yuko mahali hapa kumhudumia kila mtu. Fungua moyo wako mchana wa leo.
Baada tu ya vijana kwaya, tapelekewa maiki kwa ajili ya kuombea neno la Mungu.
Mungu yuko mahali hapa, twende tukamwambie kwamba tunatamani kukaa uweponi mwake, maana uweponi mwake kuna furaha, uweponi mwake kuna amani, uweponi mwake hakuna majuto. Twende tukamwambie Mungu tunatamani milele tukae uweponi mwake. Oh, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, tuseme uweponi mwako.
Baba yetu na Mungu wetu, uwezo wako na mamlaka yako, ninakuita Jehova, shuka katikati yetu, shuka Mfalme, shuka useme na kanisa lako. Ulishuka kila itwapo jioni kwa ajili ya mtumishi wako Adamu, ukanena naye, ukazungumza naye. Asubuhi ya leo Baba, shuka hemani mwako kwa jina la Yesu. Njoo Jehova, shuka Mfalme, shuka atamia kanisa lako katika jina la Yesu. Uweza wako Mfalme, kwa jina la Yesu ninakuita Jehova, katika jina la Yesu. Sema na kanisa lako, sema na watoto wako kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa tabia yako ni kuzungumza na watoto wako, na asubuhi ya leo unaenda kuzungumza na kanisa lako. Haleluya! Utasema na watoto wako kwa jina la Yesu. Angalia mtumishi wako amesimama imani, anasubiri useme naye kama ulivyomwita. Sema na kanisa lako, tuhudumie Mfalme kwa jina la Yesu. Tunahitaji kukuona kwa upya asubuhi ya leo, tunahitaji kukusikia kwa upya asubuhi ya leo. Tuwezeshe Baba kukusikia, sema nasi na tuwezeshe kusikia na kutii yale ambayo Baba utasema nasi kwa jina la Yesu. Tunatamani kukuona kwa upya asubuhi ya leo, sivyo tulivyozoea. Hakuna kukuzoea, wewe ni mpya kila itwapo leo. Kwa jina la Yesu, onekana Jehova, tuhudumie Mfalme katika jina la Yesu. Ninawaweka mmoja mmoja asubuhi ya leo, kutana nao kwa jina la Yesu. Angalia mtumishi wako, ni kazi ya mikono yako, mtie nguvu, muwezeshe. Wewe ni muweza, wewe ni mfalme, wewe ni nguzo, wewe ni mwamba. Rikusha, hudumia kanisa lako, tuhudumie Mfalme kwa jina la Yesu. Tunatamani kukutana na wewe isivyokuwa kawaida, na tuwezeshe kubadilika kukupata wewe kwa jina la Yesu. Onekana Bwana, kwako hakuna kukuzoea, ni mpya kila siku. Ninakubariki Jehova kwa damu ya Yesu. Baba, tuatamie, tuko ulimwenguni, tunatamani kukutana na wewe katika maisha yetu. Wewe ni mwamba wetu, wewe ni ngome yetu, wewe ni kimbilio letu. Ulimwengu utambue ya kwamba Mungu upo kupitia maneno yako ya leo. Kwa jina la Yesu, naachia uweza wako madhabahuni pako, mtumishi wako akanyage mamlaka yako, anene uweza wako, atiwe nguvu na wewe kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu. Kama ulivyomwita ndivyo utakavyomtumia, na kwa jina la Yesu niko kinyume na hila zote ambazo zinapinga, kwa jina la Yesu na zinyamazisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, zikanyamaze kimya. Baba yangu na Mungu wangu, natamani tukuone wewe kupitia mtumishi wako mbele ya madhabahu yako Baba, ukanene kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Baba, naomba ya kwamba umesikia na utatenda isivyokuwa kawaida siku ya leo. Rikush, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo utaonekana isivyokuwa kawaida ambayo wanadamu wamezoea, utaonekana kwa upya kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu nimesimama madhabahuni pako nikiamini ya kwamba Mungu umesikia na utatenda kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini hivyo, amen.
Endelea kuwepo katika uwepo huo hai. Leo ni wiki yetu ya pili, ibada zetu zikiwa zinarushwa moja kwa moja kwenye YouTube, Facebook, Instagram. Maeneo hayo yote utaziona ibada zetu zinarushwa.
Hata wiki iliyopita wangapi waliona kwenye YouTube? Waliona ibada zetu? Nyosha mkono kama upo uliona. Nyosha mkono. Yes. Sasa naendelea kuwatambulisha wale wengine ambao hawakuingia. Ingia ukifanya FPCT dash Yerusalem Tabora, itakuja FPCT nyingi zitakuja, lakini ile yenye nembo ya FPCT ukiingia hapo utakuta ibada zetu. Na tumepata ushuhuda aliyekuwa anahubiri wiki iliyopita akiwa Dodoma, akaambiwa na watu wa Sweden, tunakuangalia hapa Bwana anahubiri Yerusalemu. Kwa hiyo siku hiyo hiyo alipata habari kwamba kumbe niko Sweden nahubiri, na yeye ndio akaingia YouTube akakuta. Leo ni ibada yetu ya pili na tumebahatika kuwa na mchungaji kiongozi ambaye atatupa neno siku ya leo. Nimkaribishe sasa ili aendelee na ibada. Karibu sana.
Haleluya. Naomba, ninasikia moyoni tusimame. Bwana sifa mje hapa. Mwenyekiti wa mabinti, shika maiki tumsifu Mungu, halafu kuna kitu kitatokea. Hatujasifu, tulijaribu kusifu, hatujasifu. Naomba wale mnaotembea na kanga zenu, kama una kitambaa zunguka, hizo korido ni za kwetu. Tunataka tulitie jina la Bwana. Wangapi wako tayari kwa kumsifu Bwana? Amen. Dakika zangu za kuhubiri kwa kawaida ni saa moja, lakini nitatumia dakika 10 zinazobaki zitakuwa za mahubiri. Kwa hiyo muda ule ule, lakini tunataka kusifu. Naona katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitaachia. Naona kama kuna watu wako binded hivi, wamefungwa, sijui kuna nini, lakini hebu tulitie jina la Bwana. Hebu tuanze na huo wimbo unaosema kila alipopita alitenda mema. Kila alipopita Yesu, mwenye kitambaa chake, mwenye kanga yake, mwenye kupenda kuzunguka hapo, tunataka kumwadhimisha Yesu. Nataka kuona tunamwita yeye aliyeumba mbingu na nchi.
Sasa tuendelee na neno la Bwana. Kabla sijawaletea neno la Mungu, baadaye tutakaa pamoja na kamati ya ujenzi ili tuendelee. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo nzuri ambayo tumeifikia kuelekea kwenye kuanza kuinua ile ghorofa yetu ambayo maono yetu ni kwamba kanisa hili ambalo liko katikati ya mji wa Tabora na kwenye barabara kuu ya Lumumba katika mji wa Tabora liwe ni kanisa mojawapo ambalo linaweza kuchukua watu kuanzia 3,000 na kuendelea. Hebu tumshangilie Bwana hata kwa hatua hii ambayo tumefikia, na Mungu atatusaidia, tutajipanga sasa kuendelea. Pokeeni salamu kutoka Dodoma, watu wa Dar es Salaam wanawasalimia pia, wale ambao nimeweza kuwasiliana nao na nimerudi. Asante sana kwa maombi yenu. Jumapili ya leo nina somo ambalo kuna mambo ambayo nimesikia moyoni kuyanena kabla mwaka haujaendelea sana, katika mipango na taratibu ya kanisa letu, katika yale maono tuliyonayo, nikasikia somo hili niliweke hapa katikati. Niliwahi kufundisha huko nyuma, lakini nitalileta katika mtazamo wa tofauti kwa jinsi nilivyosikia Mungu ananihimiza ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo katika ibada hii, somo letu la leo lina kichwa kinachosema maono kutoka kwa Mungu. Maono kutoka kwa Mungu. Fungua Biblia yako sasa kama unayo, katika ile Mithali sura ya 29 na ule mstari wa 18. Somo ni maono kutoka kwa Mungu. Kwa wale wageni, kuna wageni hapa wametambulishwa na wamejitambulisha. Haitoshi kusema mchungaji kiongozi. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Elias Shija, ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Yerusalemu. Karibuni sana wageni ambao wametutembelea. Tusome hiyo Mithali 29 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Biblia ya Kiingereza, tafsiri mbalimbali za Kiingereza nyingi zinasema pasipo maono watu huangamia. Na nilikuwa natafakari sana neno hili kuangamia, ni neno kubwa sana, lakini kwa nini iseme kwamba pasipo maono watu huangamia? Wewe fuatana na mimi tu, tutaona jinsi maono yalivyo na nguvu. Na tunapozungumza maono kutoka kwa Mungu, tutaenda kwa mtiririko huo wa maono kutoka kwa Mungu, kwa sababu hata katika ulimwengu wa kawaida, ile wanaita secular world, hata huko kuna maono. Yaani mtu anakuwa na maono yake, lakini hayo ni yale ya kawaida, mipango yake. Hata taifa lina maono, hata taifa la Tanzania tuna maono, lakini sisi tutajikita katika maono kutoka kwa Mungu. Lakini maono yako kila mahali, ya mtu binafsi, ya kikundi, ya familia. Tumesikia kwaya yetu ya Ebeneza wana maono, hayo ni maono ya kwaya ya Ebeneza. Kwa hiyo maono yanaanzia kwa mtu mmoja, yanakwenda kwa familia, yanaenda kwa kikundi cha watu fulani ambao wamekubaliana kufanya mambo fulani, wanaweza kuwa na maono yao. Kwaya inaweza kuwa na maono kama tulivyosikia Ebeneza. Si wa yeye, idara ya vijana wanaweza kuwa na maono, wanataka kufikia mambo fulani ya kimungu, lazima wawe na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maono kwa maelezo mafupi, kwa maelezo rahisi, maono ni nini? Maono, kwa wale ambao mnachukua kumbukumbu, nitajaribu kueleza kwa kifupi, kwa lugha rahisi. Tunapozungumza maono kutoka kwa Mungu, maana yake ni kwamba maono ni maelekezo ya Mungu kwa watoto wake au watumishi wake Juu ya kutimiza mpango wa makusudi yake kwa watu wake. Nirudie hiyo sentensi kwa faida ya wale ambao wanataka kuweka kumbukumbu. Maono kutoka kwa Mungu ni maelekezo ya Mungu kwa watoto wake au watumishi wake juu ya kutimiza mpango na makusudi yake kwa watu wake. Kwa hiyo Mungu huwa anayaweka maono, na katika maono yale kuna makusudi yake. Hawezi kuachilia maono kwako, kwangu au kwa kikundi. Lazima katika yale maono limo kusudi la Mungu. Hakuna maono ambayo hayana kusudi la Mungu kama ni maono kutoka kwa Mungu. Na maono hayo yanakujaje sasa? Maono haya kwa kawaida kwa watakatifu, kama Mungu anaachilia maono juu ya maisha yako au juu ya familia yako, anayezalisha maono, chanzo cha maono ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anaachilia maono. Hata katika Biblia, manabii wanaotajwa katika Biblia, manabii mbalimbali, Mungu aliwapa maono. Na Mungu alizungumza wakati wa Agano la Kale na manabii na wafalme pamoja na makuhani, aliachilia maono ndani yao. Na hayo maono aliyoyaachilia kwa manabii na makuhani na wafalme yalikuwa yamebeba makusudi ya Mungu ndani yake. Kama nilivyosema, makusudi ya Mungu anayoweka kwenye maono, na yale maono wakitembea nayo watu wake au akitembea nayo mtu wake aliyopewa, yanabeba makusudi. Na mbele ya safari utaona vitu vinaanza kutendeka vya kimungu, kwa sababu Mungu amewekeza kwenye yale maono. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya utaratibu wake mzuri. Na sasa Mungu anapotoa maono, kuna mambo yafuatayo ambayo huwa anayambatanisha kwenye maono. Mungu anapotoa maono huonyesha kitu cha kufanya. Hiyo ni namba moja. Anaonyesha kitu cha kufanya. Mbili, anaonyesha na jinsi ya kufanya. Akikupa maono atakuonyesha kitu cha kufanya na jinsi ya kufanya. Hiyo ni mbili. Tatu, lini kifanyike hicho kitu? Maono ya Mungu yanabeba wakati, yana time frame, yana wakati ambao Mungu amekusudia, yataanzia wapi, yataelekea wapi. Kwa hiyo hakuna maono ambayo hayana time frame, yana wakati wake. Halafu kitu kingine tunaweza kusema kwa sasa cha mwisho kwa maelezo haya, nani afanye hicho kitu au wakina nani wafanye hicho kitu? Kwa hiyo nikisoma sentensi yote inasomeka hivi: Mungu anapotoa maono huonyesha kitu cha kufanya, jinsi ya kufanya, lini kifanyike, na ni nani nafanya, ni nani na nani afanye hicho ambacho Mungu anataka kufanya. Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Na kama nilivyosema, Mungu anatoa maono kwa mtu mmoja mmoja, lakini anaweza kutoa maono kwa watu kama kikundi. Kwetu sisi hapa Yerusalemu tuna maono. Maono mojawapo ambayo nimetoka kuyazungumza ni kwamba miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 10 hivi, Mungu akaweka kitu ndani ya moyo wangu wakati nilikuwa katibu mkuu. Wakati ninapita Dodoma, nilitoka Tabora, nikifika tu mji wa Dodoma, nasikia sauti ndani yangu inaniambia ya kwamba unapaswa kuja Dodoma kufungua kanisa, unapaswa kuja Dodoma kunitumikia. Unakuwa kama vile unajibaraguza, unafahamu, unaweza kufikiri ni mawazo. Na wale madereva wangu ambao nilikuwa nao, mara nyingi nilikuwa nawashirikisha, unapita unaelekea Dar es Salaam, ukimaliza majukumu ya Dar es Salaam unarudi Tabora. Na sasa kwa gari lazima upite tu Dodoma. Uweze ukapita sijui Babati wapi uzunguke huko, unapita Dodoma. Ukikanyaga tu unaingia Ihumwa pale mwanzoni, kama unatoka Dar es Salaam, sauti inaingia tena, Nimekuita kuja kufanya kazi hapa Dodoma. Unajaribu kujibaraguza hivi. Sasa nikaendelea hivyo, sauti inarudi. Kumbe Mungu alikuwa anaweka maono, anaweka maono kwa kanisa letu la Yerusalemu, tufanye umishonari katika jiji la Dodoma. Ulipofika wakati lile jambo likaiva moyoni mwangu, nikaliweka kwenye baraza la wazee, na mzee Absalom alikuwepo siku ile, tulikuwa Huima. Ule mzigo sasa, kwa sababu tafsiri nyingine ya maono ni mzigo, it is a burden. Yaani Mungu anaweka mzigo, haukuachii. Nikaliweka mezani kwa baraza la wazee, kawaeleza, nasikia tufungue kazi ya Mungu Dodoma. Mzee Absalom yuko hapa, alikuwa wa kwanza kunyosha mkono, mzee huyu hapa akasema hivi, ndugu zangu, ninaona hili jambo ni la Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe Absalom Martin miaka ya nyuma, akazungumzia miaka ya 89 huko 88, tulikuwa tumepatana kabisa na nilisikia moyoni kwenda Dodoma, lakini wakati najiandaa kwenda Dodoma, tulipowasiliana na watu wa Singida wakasema na wao wana mpango huo wa kuanza kazi huko. Tukaona sasa sisi watu wa Tabora tuwaachie watu wenzetu wa wapi, wa Singida, wakisaidiwa na watu wa Denmark. Kwa hiyo mimi Absalom nikaacha kwenda. Mzee akasema hivyo, huyu hapa. Lakini akasema hivi, kwa kuwa jambo hili linajirudia, basi Mungu anataka tufungue kazi Dodoma. Kwa hiyo mimi nasema hivi, shida tumruhusu aende, na wote wakasema aende. Leo hii tunapozungumza kuna kanisa linaitwa FPCT Capital City Church, liko Ilazo, moja ya makanisa yanayokuwa kwa haraka. Ni maono kutoka kwa Mungu. Tumshangilie Yesu anayetoa maono. Maono ni kitu cha halisi, na kama Mungu anaweka maono ndani yako, hata kama ni wewe binafsi, labda binti, Mungu anakupa maono. Sio maono hayaweki kwa wachungaji na wainjilisti peke yake. Wewe kama mshirika, Mungu anaweza kukupa maono makubwa hata ya kibiashara, ukawa mfanyabiashara mashuhuri mkubwa, akakuwa akaweka maono, ufungue supermarket kubwa hapa Tabora. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kipana sana, hakiishii tu kwenye mkondo wa mambo ya kawaida ya kimungu. Mungu yeye ni Mungu wa utaratibu uliompana. Wafanya biashara mlioko hapa, Mungu anaweza kuweka maono ndani yenu, maono makubwa ya kuanzisha vitu vikubwa ili mfanyike baraka katika ufalme wake. Haleluya! Maono kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, maono kwa wakulima. Maono ni neno pana, linaingia kila mahali. Haleluya, haleluya. Wangapi wanatamani Roho Mtakatifu aweke maono ndani ya maisha yao ya kila namna? Hata mimi ni mmoja wapo. Kila wakati ninamwambia Mungu, usiniache, nataka kupata mwelekeo kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa niendelee hatua nyingine, jambo jingine lililo la muhimu sana kuhusu maono. Mungu yuko makini sana kuhakikisha aliyepewa maono anafanya vile vile, anafanya vivyo hivyo kama alivyopewa yale maono. Maono huwa yanaonyesha mwelekeo wa jambo, wa maisha. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema pasipo maono watu huangamia. Kwa nini wanaangamia? Kwa sababu wanaenda bila mwelekeo. Maisha yoyote ambayo hayana mwelekeo, jambo lolote linakuja analipokea. Likija la kushoto anasema sawa, likija la kulia anasema sawa. Maana yake hana mwelekeo. Watu wenye maono ni watu ambao wanaitwa ni watu walio focused, ni watu wenye mwelekeo. Ukikutana na mtu mwenye maono ukaingiza kitu ambacho hakiko kwenye mwelekeo ambao anasikia moyoni, atakwambia hilo hapana, isipokuwa hili ninaweza kulifikiria. Kwa hiyo watu wa maono ni watu wenye mwelekeo. Anaweza kusema ndio, anaweza kusema hapana. Sio kama mji ambao hauna boma, kila mtu anaingia tu. Hapana, kuna geti. Haleluya! Lakini geti zuri, geti la mwelekeo na kuonyesha njia. Kwa hiyo Mungu yuko makini sana. Niwape mfano.
Niwape mfano kutoka katika kitabu cha Kutoka 25. Fungua Kutoka 25 mara moja. Fungua Kutoka 25. Tuone mfano mmoja mzuri sana pale. Pointi yetu hapa ni kwamba Mungu yuko makini kuhakikisha aliyepewa maono anafanya kama alivyoelekezwa. Ile spidi aliyokuwa nayo Mungu alikuwa ameiona. Kuna watu fulani nilikuwa nawaambia hivi ya kwamba kama hayati John Magufuli angesema mpaka tumalize kwanza kujenga yale majengo ndio tuhamie Dodoma. Dodoma mpaka leo hivi kusingekuwa makao makuu, wangekuwa watu wako Dar es Salaam. Lakini namshukuru Mungu, nikija kwa upande wa maono, alipatikana mtu mwenye maono ya kuyasimamia. Leo hii nchi yetu na uwanja wa kimataifa umeanza kujengwa kule Msalato, International Airport imeanza kujengwa, kila kitu kinaendelea. Alipatikana mtu mwenye kuchukua hatua, akaanza kutembea kwenye maono ya Tanzania. Taifa linakwenda kwa sababu amepatikana mtu mwenye kubeba yale maono. Na kwenye mambo ya kiroho ni hivyo hivyo. Mwambie jirani yako, hata kwenye familia yetu tufanye hivyo hivyo. Mwambie jirani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Tungekuwa tumekaa kama wazungu wanavyokaa kanisani. Wazungu, mtu na wakwake, mtu na mke wake. Labda tuanze Jumapili ijayo. Yaani muende kanisani, baba ukakae kule umwache mama. Kwanza ukimwacha atakuuliza mkirudi nyumbani, kwa nini uliniacha peke yangu kwenye kiti kanisani? Yaani wana utamaduni mzuri, baba na mama wanakaa pamoja, ili likiwapata la kuwapata, kama kulia wanalia pamoja, kama likiwapata la kuwapata wanafurahi, wanafurahi pamoja. Kwa hiyo kuanzia Jumapili ijayo, anawatania tu, amina, kaeni tu hivyo hivyo. Lakini mkirudi nyumbani muulizane, hayo maono ambayo Mungu amewapa yamefikia wapi? Mbona hayaendelei? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutimiza maono mlio nayo katika familia yenu. Sema amen. Mungu anasimamia, na anayepewa lazima ahakikishe anasimamia kama alivyoonyesha. Katika Biblia tuna watu mbalimbali kama nilivyosema. Niwape mfano wa Mtume Paulo. Mtume Paulo alipewa maono na Mungu akiwa kwenye safari zake za Injili, Mungu akampa maono. Naomba tuyasome hayo maono, yalibadilisha mwelekeo. Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 16. Mwambie jirani yako twende Matendo 16, mwambie afungue Biblia. Kama ameisahau muulize kwenye simu hauna, afungue kwenye simu yake. Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Matendo 16, nataka niwaonyeshe kitu kizuri sana ambacho Mungu alikifanya kwa Mtume Paulo na wenzake. Biblia katika Matendo ya Mitume tukianza ile sura ya 16 mstari wa 6 inasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Ni ajabu, Roho Mtakatifu anaweza kusema sawa, anaweza kusema hapana, sio sasa. Kwa hiyo walikatazwa na Roho Mtakatifu. Mstari wa 7, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu aliwapa ruhusa. Mlio na Biblia, hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia wakateremkia Troa, kituo cha Troa. Sasa sikiliza mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika lile neno lile, hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Alitokewa na nini? Na maono, vision kutoka kwa Mungu. Amepita yale maeneo, anataka kuhubiri, Mungu anamwambia hapana, sio wakati wake. Anaenda tena anaambiwa sio wakati wake.
Alipofika Troa, mji mmoja unaitwa Troa, pale sasa maono akayapokea. Maono haya ndiyo yalifanya kanisa linaitwa la Wafilipi lizaliwe. Kanisa la Wafilipi lilianzishwa na Mtume Paulo na timu yake ya watendakazi pamoja naye ambao ni Sila, Timotheo na Luka, katika hii safari ya kimishonari hii tuliyoisoma hapo. Wakiwa katika hiyo safari ndipo yale maono alipo yaona yale maono ndipo akaitika. Kwa hiyo walikwenda sasa kwa maono, kwa vision ya Roho Mtakatifu, wakaenda kuitikia, wakaenda mpaka Makedonia, na pale ndio kanisa la Wafilipi lilianzishwa. Kanisa la Wafilipi lilianzishwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa vision kutoka mbinguni. Mtume Paulo anaambiwa uje huko tusaidie, akaitika. Alipokwenda na wenzake, kanisa la Wafilipi likaanzishwa kwa vision. Na kama kanisa linaanzishwa kwa maono kutoka kwa Mungu, kanisa hilo linasimama kwa sababu lina msingi wa maono ya kimungu kutoka mbinguni, lazima litasimama. Kwa hiyo Paulo ni mmoja wa watu wenye mfano mzuri sana wa kupokea maono kutoka kwa Mungu. Maono ya Mungu huwa ni ya kweli na halisi kabisa, huwa ni ya kweli na halisi, na yanazungumza na yamebeba ujumbe wa kusudi la Mungu ndani yake. Sasa ninataka niwatajie mambo kadhaa ambayo ni gharama za maono. Mwambie jirani yako tunaangalia sasa gharama za maono. Maono yana gharama. Maono yana gharama. Gharama za maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watakatifu wa Yerusalemu. Tuangalie gharama za maono. Maono yako, maono ya familia yako, maono ya kanisa letu, maono ya kikundi cha kwaya. Jambo la kwanza, maono huja na mabadiliko. Maono huwa inakuja na nini? Na mabadiliko. Bwana asifiwe. Nitafafanua. Vision goes with changes. Hakuna maono ambayo hayaji na mabadiliko. Kuna vitu vitabadilika kiutendaji, hata wakati mwingine location yake itabadilika. Bwana asifiwe. Mabadiliko hayo yatatokea kwa aliyepewa maono na kwa eneo husika. Mabadiliko yatatokea, lakini mabadiliko hayo yanaitwa mabadiliko chanya yenye kubeba kusudi la Mungu. Tuchukue mfano mmoja. Mfano mmoja tunaochukua, twende kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaangalia mfano wa gharama za kubeba maono. Maono yanakuja na mabadiliko. Haleluya. Mwanzo 12, niwasomee haraka haraka. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunasoma habari za Ibrahimu aliyebeba maono. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa. Nikasema naenda huko kwa baba mdogo. Mwalimu akaniandikia uhamisho kutoka Shinyanga nikaja Nzega Mwanala. Nina kiu, nina maono ya kuendelea mbele. Sikiliza sasa, nakuja kwenye pointi. Wakati sasa nimeenda kwa wazazi, hasa mama mzazi, kamwambia mama, nimeona nikatafute shule, maana mimi nataka kuendelea, nina maono ya kuendelea. Mama akaanza kuniambia, mwanangu, unatuacha, unaenda huko hatutakuona. Mama, si kwa baba mdogo. Anasema yaya mwana one, hapana mtoto wangu usiende. Na mimi nasema mama niache. Wakaniacha, nikaja Mwanala. Nimesoma ule muhula wa kwanza ule. Nilipomaliza, tulipofunga shule, nikarudi sasa Shinyanga kule Ikonda, sehemu moja inaitwa karibu na Mto Manonga pale, nikaenda.
Nilifika pale nyumbani jioni jioni, nazungumza juu ya maono ya kawaida sasa. Nilipofika jioni jioni, mama hakuwepo. Wakamwambia mtoto wako amekuja. Nani? Elias amekuja. Yuko wapi? Yuko ndani. Mama alikuja akanikumbatia, akalia. Nikaanza kumuuliza, mama, unalilia nini? Anasema mtoto wangu mnatuacha mno, mbona umeenda huko mbali? Nikamwambia mama, nina maono ya kusoma, niache usikae unanililia. Simekuja sasa, yaani mwana one kisukuma sasa, mwana one nakukumbulia sana mtoto wangu, nimekukumbuka sana wewe. Mama, endelea kunikumbuka, lakini niache nisome, nina maono. Kuikata hiyo habari, nilikuja nikafaulu kutoka Mwanhala kuja Milambo Sekondari. Baadaye nimekuja sasa, Mungu amenisaidia, elimu imekaa vizuri, nimeoa, nimeenda na Ulaya. Ndio wakaanza kusema sasa wazazi, kumbe Elias wewe na masala sana, yaani na akili sana, kumbe wewe ulikuwa umekazana, kumbe utakujaga uende na Ulaya wewe na masala sana wewe. Nazungumza maono. Mwambie jirani yako maono. Shika sana ulicho nacho. Kuna ndoto ulionayo. Ninazungumza na vijana hapa, mna ndoto. Kuna mabinti hapa, mna ndoto. Shika sana hiyo ndoto, ile dream ulionayo. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukufanikisha katika ndoto zako, katika maono yako, kwa sababu yeye ameumba kila kitu. Anaweza kukutoa mahali ambapo uko chini sana akakupandisha. Na mimi nataka nizungumze na watumishi wa Mungu walioko hapa. Kuna watu wanachemka, wana mwito, mabinti wa mama wa baba mlioko hapa. Mungu akupe maono ya Roho Mtakatifu. Utafika hata mahali ambapo hukutegemea kufika, kwa sababu maono ya Mungu huwa anayasimamia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Gharama ya kwanza, mabadiliko. Utawaacha ndugu, utaondoka mahali, utabeba yale maono, lakini mbele ya safari yanageuka kuwa faida kwako mwenyewe na kwa wale wanaozunguka. Ibrahimu akawa baba wa mataifa. Leo hii sisi wote tulioko hapa, wote tulioko hapa na wale ambao watakuwa wanasikiliza kupitia YouTube, wote tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani, wote. Lakini aliacha jamaa zake, aliacha nchi yake, aliacha location ya Harani, akaenda nchi ambayo Mungu anamuonyesha, akibeba maono. Maono yanaleta mabadiliko, mabadiliko ya kuacha jamaa, mabadiliko ya kuondoka mahali ambapo unakusudia kukaa, lakini Mungu anakuja na kubeba. Kuna watu wengine, kuna watu fulani waliniambia hapa miaka ya nyuma, nikafikiri labda wanatania, akasema mchungaji, mimi nimekaa hapa Tabora miaka mingi, lakini naona ni kama nina mwelekeo wa kukaa Dar es Salaam. Nikikaa Dar es Salaam naona ninafanikiwa, nikirudi hapa naona kama nashuka. Nikamwambia muulize Mungu, muulize Mungu kama unaona mwelekeo wako na mafanikio yako kama Mungu amewekeza Dar es Salaam, nenda Dar es Salaam. Mpaka leo wako Dar es Salaam wamefanikiwa. Walijaribu hapo ikashindikana, lakini vile vile kuna wengine walienda wakashindwa, ila hapa ndio wanafanya nini? Wanafanikiwa. Kwa hiyo maono ya Mungu yanakupeleka kwenye location ile ambayo Mungu amekutuma. Hata kama ni jangwani, Mungu akisema nenda, maana ana uwezo wa kutoboa maji hata jangwani. Haleluya! Jambo la pili, gharama ya pili ambayo ipo kwa watu walio tayari kubeba maono, hasa kwenye kazi ya Mungu, kuwa tayari kushiba na kuona njaa. Andika hivyo hapo, unaandika. Kuwa tayari kushiba na kuona nini? Njaa. Tusome Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Maana tunazungumza juu ya maono ya Mungu. Uwe tayari kushiba na kuona njaa unapobeba maono ya Mungu. Mafundisho ya sasa hivi mengi yamebeba mafanikio peke yake, prosperity tu, yaani kila kitu ni rahisi, ni mafanikio. Sawa, mafanikio yako kwa Mungu na tunayahitaji na tunayo hata sasa, lakini huwezi ukabezi sana kwenye prosperity peke yake.
Kuna pande mbili kwenye kubeba kusudi la Mungu. Mtume Paulo anasemaje? Mtume wa mitume aliyeandika nyaraka nyingi katika Biblia. Anasema hivi katika Wafilipi sura ya 4, tuanze na mstari wa 11. Anasema hivi, si kwamba ninasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. 12 anasema hivi, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kufanya nini? Tuseme kwa sauti, nimefundishwa kufanya nini? Kushiba na kuona, kuwa na vingi na kufanya nini? Halafu anamalizia mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anayefanya nini? Shangilia Yesu wa Nazareti. Haya ndiyo mafundisho yenye uwiano. Haya ndiyo mafundisho ambayo yanaitwa kama ni kiroho, ni balanced diet ya kiroho. Huwezi kubezi tu katika upande mmoja. Nimefundishwa Mtume Paulo, na huyu anayezungumza hapa ni mtume aliyefaulu, mwenye kupakwa mafuta na Bwana. Ameandika nyaraka za kutosha katika Biblia, lakini alikuwa amejifunza, wakati mwingine anaona vingi, wakati mwingine anaona vinapungua, lakini kusudi la Mungu linabaki pale pale. Kuna watu wanataka kumtumikia Mungu kwa sababu wanataka tu wakae katika mazingira ya raha raha. Hutawafikia watu wengine walioko vijijini, mahali ambako hakuna burubendi, ila kuna kisamvu na chenyewe hakina hata karanga. Na huko Yesu anataka tuwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wenye kubeba kusudi la Mungu la kweli, watumishi wa kike na wa kiume, wanajua kushiba na wanajua kuona njaa. Maana yake ni kwamba wako tayari kwa mazingira ya aina yoyote. Hao ndio watabeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu ametubariki baraka za kila namna. Hivi miaka ya nyuma ungekuta magari yamepaki hapo hapo nje, tokeni hapo muone magari. Si washirika, si magari ya washirika. Siku za nyuma basikeli za kutosha peke yake. Hatuzisemi vibaya, hata mimi nimeendesha basikeli sana. Nilikuwa na Phoenix moja nzuri. Safari moja wakati nahubiri mkutano wa hapa, yule mama alitoka Geita siku ile akausifu sana mkutano tulifanyia Chipukizi mwaka 2004. Nilikwenda na gari pale, nilienda na Phoenix nikaipaki pembeni kwenye jukwaa, nikahubiri na watu wakaokoka. Baadaye ndio nikapata gari Mark II ile ndogo ile, wenyeji wa Tabora unajua. Niliagiza Dubai kwa hela zangu mwenyewe. Ile Mark II alikuwa anatumia mama mchungaji hapa. Sasa hivi iko Mwanza, tumemwachia kijana wetu Barnabas. Hatuanzi na magari, tunatembea na kusudi la Mungu. Magari yatatukuta njiani. Haleluya! Yatatukuta njiani, tunaendelea na kusudi la Mungu. Usijenge utumishi au huduma kwenye vitu. Baba si ni wa vitu vyote. Akiamua anaweza kukupa hata jeti, ukawa unatembelea ndege. Kuna wahubiri huko Amerika na Ulaya wana ndege zao. Yaani anaamua kwenda Dar es Salaam, masaa mawili yuko Dar es Salaam. Yaani wanaanza kuimba pambio bado yuko Tabora. Alafu anapanda jeti. Saa moja yuko hapo, ameshatua pale, bado wanasifu. Ametoka na ndege yake. Watu wahubiri wa namna hiyo wamebarikiwa na Mungu. Mnawataka na hapa Tabora watokee. Haleluya! Yote yawezekana, lakini hatuvitafuti hivyo, vinatukuta huku tunaendelea kuchanja mbuga na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu kwa leo litakuwa la mwisho. Nina mambo kama 7 hivi, inatosha hii la tatu. Yako mengi tu. Gharama nyingine ya kutembea katika maono ya Mungu ni kuwa tayari kujitoa na kila kitu alichonacho mtu. Pale kuna rasilimali fedha na kuna rasilimali watu, human resource. Kuwa tayari kujitoa kila kitu alichonacho mtu kwa upande wa fedha na mali na kila kitu, lakini vile vile kuna kitu kinaitwa rasilimali watu, human resource, na ndicho tunachokifanya hata hapa Yerusalemu. Tunaendelea kujenga kwa sababu tuna maono, tunaenda wazima wazima na mali zetu. Huwezi kuwa na maono.
Hakuna maono yasiyogharimiwa. Vision yoyote lazima uwe tayari kuigharimia. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na tunaenda vizuri na Mungu atatufanikisha. Nimeona niongeze na jambo la nne kwa sababu muda tunao mzuri. Jambo la nne ambalo nalo ni gharama, ni gharama ya maono. Jambo la nne ni kukutana na upinzani toka maadui wa kusudi la Mungu. Kukutana na upinzani kutoka maadui wa kusudi la Mungu. Si una maono? Kuna watu tunapozungumza hapa, mmekutana na upinzani, una malengo yako, una ndoto zako, lakini kuna upinzani. Nina habari njema kwako. Kwenye ibada hii tunakwenda kumwita Bwana kwa ajili ya maono yako, kwa ajili ya mipango yako. Mungu atasimama, atasimama na ndoa yako, atasimama na familia yako, atasimama na watoto wako, atasimama na kanisa letu. Haleluya! Upinzani unakuwepo kwa sababu maadui wa kusudi la Mungu wapo. Kwa hiyo mtihani mwingine, Bwana anatengeneza njia leo kwa ajili yako. Uko mlango. Inua mikono yako hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, na watumishi wa Mungu mkiwa mmewazunguka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, najua ya kwamba unatengeneza njia.